Nipania pania kichwa mpaka na kiaya, naiomba serikali sitafakari yala.
Ehe, Nenga huwa na msemo mmoja anasema chupa limeamka na chai. Ebane, ZUCHU ameachia ngoma yake mpya kama alivyotuahidi siku ya jana kwamba siku ya leo anakwenda kuachia mzigo wake mpya, na nilikuletea taarifa hapa hapa nikawaambia kwamba ZUCHU ametuambia kwamba anakwenda kuachia ngoma yake mpya na inaitwa Yalaaaa. Mapema kabisa siku ya leo ngoma hiyo imeweza kuachiwa. Ni bonge moja la ngoma. Ngoma hiyo imetayarishwa na maproducer wawili. Producer wa kwanza ni mtu mzima Mocco Genius, lakini pia aliyefanya finishing, nazungumzia mastering pamoja na mixing, ni Lizer Classic all the way kutoka Wasafi Records. Ana mikono ya maajabu huyu jamaa. Nimekuwa nawaambia kila siku kwamba huwa ni mkali sana kwenye kufanya mixing pamoja na mastering. Maproducer wachache sana ambao wanaweza kufinalize ngoma. That's why maproducer wengi waga wanaanza sawa, lakini kwenye kumalizia huko kidogo inakuwa mtihani cause inahitaji ujuzi wa aina yake. So ngoma imetayarishwa na Mocco Genius, lakini aliyefanya finishing na maanisha mixing pamoja na mastering ni mtu mzima Lizer Classic kutoka pale Wasafi Records. Bonge moja la ngoma. Nimependa sana ZUCHU mistari aliyoimba humo ndani, lakini pia melody nzuri anayo, lakini pia kuna mahali aliswitch akaimba aina nyingine kabisa ya muziki. Muziki fulani hivi kama wa Kiarabu Arabu fulani hivi, kama sio wa Kihindi ni wa Kiarabu bana. Ile hala begi hala chuku chuku chuku. Utamsikia humo ndani ZUCHU ameamua kweli kweli. Humo ndani anakuambia kaniumbua umbua, anavyonidadavua, vitu fulani vya kusisimua, chachambu anavyoichambua, ananipa ni ng'ate ng'ate, mikato ni katekate, iganda inatenate, nini hiyo itelezeshwe kwa mate yana. Wewe jamani ndo ZUCHU. Alafu anakuambia kwamba kanipania pania na hajataka kuniachia, kama samaki ulumagia, uanze kichwa mpaka na mkia. Alafu hapa sasa naiomba serikali jamani, eti naiomba serikali kijana apelekwe mbali, ananifanya silali, siwazi, sitafakari. Yana nani huyo? Atakuwa Middle Simba nini? So kuna kijana amemfanya ZUCHU bana ashindwe kulala, ZUCHU bana ashindwe kutafakari, ZUCHU bana muwaze kila saa na vitu vingine kama hivyo. Ni baadhi ya mistari niliyoipenda sana kutoka kwenye ngoma inayokwenda kwa jina la Yalaaaa ya kwake ZUCHU aliyoiachia leo hii tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2021. Jamani, hii nikiita ngoma na nusu nadhani pia nitakuwa nakosea. Naomba tuite ni ngoma mbili ndani ya ngoma moja. Bonge moja la ngoma. Mimi nimeirudia kama mara 50 hivi tangu itoke. Can you imagine? Nimeirudia kama mara 50 hivi. That's why kidogo nimechelewa kukupa uchambuzi wa ngoma hiyo. Kitu ambacho kimenivutia zaidi na kimewavutia watu wengi zaidi as a music industry expert ni melody ya ZUCHU, lakini pia ngoma inachezeka, inafaa kuwa hit song. Unajua kuna ngoma nzuri na kuna hit song. Right now ZUCHU ni hitmaker, anajua kutengeneza ngoma ambayo ni hit song. Ngojeni niwape principle moja ya ngoma kuwa hit. Kwanza kabisa kiitikio chake, ile chorus kidogo inabidi iwe rahisi kushikika. Chorus ya ngoma hii ya Yalaaaa ni rahisi sana kushikika, kila mtu, hata mtoto anaweza kuishika, ni kama sukari. Hata mtoto mdogo anaweza kuimba shuga sukari. So chorus yake kidogo inabidi iwe rahisi kuishika, lakini pia ngoma isiwe ya kulialia sana, maneno mengi sana. Ngoma hii pia mtu anaweza akacheza, lakini pia na imani kabisa itapendwa huko na Waarabu, Wahindi, watu gani wanaweza wakaipenda kutokana na pale mwishoni ZUCHU alivyo switch na kuimba aina hiyo ya muziki. Na imani kabisa ngoma hiyo itapendwa na watu kutoka Asia huko. Mashabiki wao wana maoni gani kuhusiana na ngoma hiyo ya Yalaaaa kutoka kwake ZUCHU? Hebu naomba nisome maoni ya mashabiki. Azino, siwezi kuondoka hapa bila kusoma maoni ya mashabiki wawili watatu, nione wao wamepokeaje hiyo ngoma. Kali au kawaida? Nisiwe nikawa napiga soga tu hapa, kumbe mashabiki wengine wanaona Middle Simba bana, mbona hamna ngoma? Ila we ilo dude. ZUCHU awekewe ulinzi kweli, ni halali.
apewe ulinzi kama aliyokuwa na uhitaji hapo awali kwamba goma jipya analokwenda kuliachia basi inabidi serikali mlinde. Hebu naomba nianze na huyu anaitwa Peter Mkimu, anasema kwamba another hit. Sawa, anaitwa Jovi Vanka anasema kwamba huyu dada noma sana jamani. Anaitwa Zeke Zaki anasema kwamba another level. Okay, sawa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba she never disappoint, it's another hit. Anaitwa Shabani Mjunga anasema kwamba wadau we kiboko wa mjomba Nchumari kaachia mashine huku du. Kuna wadau wana majungu, wana majabari. Anaitwa Benito nani huyu anasema kwamba another good song. Okay, sawa. Anaitwa Jose Kibu anasema kwamba you kill it mami all the way from Zenji. Ya Allah. Okay, sawa. Anaitwa Mohamed Said anasema kwamba ZUCHU never fails to deliver good music. Okay, sawa. Anaitwa Lawrence Bokuku anasema kwamba another good song from ZUCHU aka Chuchu. Anaitwa Dennis David anasema kwamba wow, ZUCHU is simply Beyonce of Africa. This song shows how much talent she is. Yalaaaa. Anaitwa Abdul nane huyu Muhammad Salum anasema kwamba another hit. Anaitwa Official Dhahabu Kenya anasema kwamba nice song. Anaitwa Rais Maisha anasema kwamba balaa from Mozambique. Okay, sawa. Anaitwa Stefania Ayub anasema kwamba ZUCHU anaiomba serikali nipelekwe mbali na mimi kwa kuji sio wewe bana, unajuaje kama ni wewe? Anaitwa Gloria Omengo anasema kwamba my favorite girl, much love from Kenya. Anaitwa Daktari Mgonjwa anasema kwamba always the first one from Kenya, we love you ZUCHU. Okay, sawa. Anaitwa Mdenis anasema kwamba she never disappoint. Yusuf anasema kwamba I love your music ZUCHU. Okay, sawa. Naona watu wengi hapa wameipenda hii ngoma. Anaitwa MK The Don anasema kwamba from Cape Town, South Africa, hii ngoma ni shida. Okay, sawa. Naona watu wengi hapa jamani wameipenda au wameikubali au wamekubali bala hilo la hiyo ngoma la ZUCHU. Anaitwa Hamed Bashir anasema kwamba sasa tunalala nayo hii ZUCHU, nakupenda mno, mashallah, mashairi mazuri, karibu Oman. Hiyo ngoma itapendwa sana sehemu kama hizo za Oman na sehemu nyingine kadha wa kadha ambazo zinapenda ngoma za aina hizi. Anaitwa Captain Galas anasema kwamba jamani, wakati audio inatengenezwa mimi sikushirikishwa kwenye audio, kwa hiyo naomba irudiwe, irudiwe. Anaitwa Faima Juma anasema kwamba mimi ni shabiki wa Nandy tena sana, ila sio mbaya pia kusema kwa ZUCHU hana nyimbo mbaya. Okay, sawa, asante sana. Anaitwa Lamonike Msami anasema kwamba Yala ni balaa, wimbo unasisimua sana huu. Anaitwa nani huyu Kabakucha anasema kwamba umeshindikana we mtoto. In short, watu wengi wamependa sana hiyo ngoma inayokwenda kwa jina la Yala kutoka kwake ZUCHU, bonge moja la dude. Mimi binafsi pia nisiwadanganye, nimependa mashairi, mistari, kaniumbua umbua, anavyonidadafua vitu fulani vya kusisimua, chachambu anavyoichambua we mtoto, ananipa ni ng'ate ng'ate, mikato ni katekate, iganda inatenate, nini hiyo itelezeshwe kwa mate, yala. Kanipania pania, hajataka kuniachia, kama samaki ulumagia, uanze kichwa mpaka mkia. Naiomba serikali huyo kijana apelekwe mbali, sijui ni nani huyo ananifanya silali, siwazi tafakari. Yala. Wewe unaionaje ngoma hiyo mpya kutoka kwake ZUCHU? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Wale wa yalla, tujuane mapema.